Tarehe 2 mwaka 2022 mwezi wa tatu, na usiku huo ni usiku wa kihistoria kabisa ndani ya nchi ya Tanzania, badala ya tuzo za muziki nchini Tanzania kurudi rasmi bwana, TMA Tanzania Music Award kurudi rasmi na kufanya vitu vizuri na tuzo. Watu wengi walipata tuzo, kama Diamond Platnumz alipata tuzo heshima, Bi Kidude alipata tuzo heshima, Ruge Mutahaba pia alipata tuzo heshima, Alikiba alipata tuzo 4, Harmonize alitoka na tuzo 3, au sio? Marioo alitoka na tuzo 1, right? Sasa wasanii wengi walichukua tuzo siku ya jana. Sasa cha kukwambia tu kwamba Alikiba baada ya kupokea tuzo ile aliongea maneno mazuri na ambayo yeye hakuwepo katika usiku ule wa kupokea tuzo, lakini mwakilishi wake alikuwepo. Lakini yeye Alikiba kwenye Instagram page yake aliposti maneno ambayo it's very touching. Maneno ambayo aliyaposti na kuandika, aliandika kwamba usiku huu anapenda kuwashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Pia anapenda kushukuru kila mmoja ambaye amechangia katika tuzo hizi ambazo zinafanya vizuri nchini Tanzania. Pia wasanii wenzake ambao walisusia tuzo lakini pia wamepata tuzo, ni jambo zuri ambalo wengi ambalo tujivunie kwao. Na pia mwenye haki basi mpeni. Nashukuru kwa wote walionipigia kura, mziki uendelee. Alikiba bwana aliposti katika Instagram page yake anakuandika maneno hayo ambayo it's very touching. Pia inaonekana kwamba wametoka pamoja kufanya kitu kizuri rasmi. Sasa Alikiba bwana na Diamond Platnumz, nahisi kwamba tofauti zao zitakuwa zimekaa pembeni. Endelea kufuatilia Bongo Trend, uwe wa kwanza kupata update zote. Usisahau kuminya alama kengele pembeni, uwe wa kwanza kupata kila jambo linalokuja, ikiwemo hili bwana la TMA Tanzania Music Award.